Kwa majina naitwa Eliza, natokea Kisongo. Napenda kumshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyonijalia mimi na familia yangu. Nakumbuka kuna siku baba alitusimamisha pale akatutamkia tukajenge. Kwa tumeanza mwaka jana, nashukuru Mungu tumehamia kwa sasa hivi. Kwa hiyo sifa na utukufu namrudishia Bwana Yesu. Nachowasihi wana Mispa, msidharau madhabahu, mtumikie Mungu wala msisahau maneno baba anayotamka.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ni mama yake na Eliza, mama mkwe wake. Kwa kweli nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa matendo makuu Mungu aliyotufanyia katika familia yangu. Yaani ninamuinua Mungu, ninamshangilia kwa sababu unaambiwa mvumilivu hula mbivu. Kwa kweli nimepita vita vingi sana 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 na majaribu. Pale hapafai, pafai, lakini mimi sikumwangalia mwanadamu, nimemwangalia Yesu aliye juu. Ninakuja ninaomba, naombea kanisa, lakini kumbe Mungu anazidi kuranda familia yangu. Kwa kweli msidharau madhabahu, madhabahu inatenda, madhabahu inajibu. Mimi amenitendea mambo mazuri sana kwenye familia yangu. Kwa hiyo namshukuru Mungu mno mno. Niliwahi kuambiwa pale pale wao ni kigoda. Nikaambia hicho kigoda ndo nakitaka wanikalie zaidi. Nikaja nikamweleza mtumishi, najua mimi ni kigoda hapa. Nikamwambia sasa hicho kigoda ndo nataka mnikalie vizuri. Lakini nawafuata nawaambia baba, naomba mniombee vizuri, muangalie si kama labda mimi mharibifu wa kanisa kwa sababu mimi ni rafiki zenu. Kweli sasa hivi tuna miaka ni 32 mimi na huyu rafiki yangu. Lakini siangalii urafiki, namwangalia Mungu. Mengi anasemwa nini, lakini mimi simwangalii mwanadamu, namwangalia Mungu. Kwa hiyo sasa ninachomshukuru Mungu, pia kuna ushuhuda mwingine wa binti yangu mdogo. Ninamshukuru Mungu. Angekuja mwenyewe kutoa ushuhuda, lakini nimeona ngoja nimtolee na mimi leo kwa sababu kakake wamekuja kutoa leo. Binti yangu amemaliza chuo vizuri, namshukuru Mungu. Tumeenda kwenye graduation, tumerudi. Sasa alipomaliza chuo nikamshukuru Mungu, sikuweza kutoa ushuhuda, lakini nikamwambia Mungu mjalie apate kazi. Akawa ameandika, ametuma CV sehemu mbili. Zile sehemu mbili, moja ikajibu ambaye ni mkoani. Lakini mimi moyoni sikufurahia, nikasema jamani, naomba ajibu hapa. Na hii hapa alikuwa amefanya interview kabisa. Lakini wakawa kama vile wameona mbona ni mdogo sana. Wakawa mpaka anamwambia hebu naomba una picha nyingine ambayo mkubwa mkubwa kidogo. Akamwambia ndio hii tu. Basi ile ikawa haijajibu, lakini ya mkoani ikajibu. Akaondoka akaniambia, mama, mbona kama hujafurahia? Nikamwambia mimi nafurahia nikikupata hapa Arusha. Hapana mama, omba tu hata huko sisahau, si imeshajibu. Akaondoka siku ya Ijumaa. Alikaa wiki hii moja tu huku kukajibu. Akaambiwa naomba uje kazini. Wiki ile ile moja akafungasha tena akarudi. Akaniambia mama, naona hukufurahia nilikwenda. Nikamwambia kweli sikufurahia. Nilitaka angalau uwepo hapa karibu. Kwa hiyo mtoto ameshaanza kazi, namshukuru Mungu. Nimekuja kutoa shukurani za kumshukuru Mungu kwa matendo Mungu aliyonitendea makubwa. Kwa kweli Mungu namuinua sana sana sana. Kwa hiyo wana Mispa, kila mmoja asisikilize ushauri wa mtu kumwambia jamani, pale mara kuna michango mingi. Kuna michango gani hapa? Kuna kanisa ambalo liko kama hili? Michango ipi hiyo inayotolewa jamani? Unapomtolea Mungu unabarikiwa kama hivi tulivyobarikiwa, na unavyoomba juu ya kanisa Mungu anakubariki. Kwa sababu nikija kweli sikumbukaji kusema namwombea Jaki, namwombea, hapana, naomba juu ya kanisa. Lakini kumbe unavyoomba juu ya kanisa Mungu naye anatenda. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana. Kila mtu afanye uvumilivu hapa, asisikilize maneno ya watu kumwambia pale hapafai, ondoka. Kwa nini hapafai? Mbona mimi nimekaa miaka yote hiyo? Na ningekuwa ni mtu wa kuona kuna ubaya, mimi ningekuwa wa kwanza kujua, sababu unaingia kila kona. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa matendo aliyonitendea. Naomba na nyewe wana Mispa wote, Mungu naye akawabariki kila mmoja, kila mmoja apokee baraka kwa jina la Yesu. Namshukuru Mungu sana.
Kuna
Natoa shukurani yangu.
maswali nataka niulize. Ngoja kwanza dada. Ni kweli kwamba umesema mtoto amepata kazi, si ndio jamani? Lakini hatuambii ni kazi ipi na ni wapi. Sasa inakuwa imejifunga. Unajua inakuwa imejifunga kiasi kwamba anayesikiliza shuhuda anaona kama mbona sielewi. Kwa mfano ukisema tumechinja mbuzi, ni kweli tumechinja mbuzi na tumekula na tumeshiba na ngozi ile pale, au sivyo jamani? Sasa imejifunga ushuhuda.
Yeye ni mhasibu.
Ehe, hapo ndio mambo.
Ni mhasibu kwa kweli, na ofisi yake tayari ameshapata. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana.
Sawa, hapo ndio Jamani, maana utafikiri labda amepata kazi ya mama wa nyumbani.
Hapana.
Kumbe na yeye hataki. Bwana Yesu asifiwe.
Hata hiyo aliyopata naye ilikuwa kazi ya benki, lakini ya hapa ndio ilikuwa ndo yenyewe sasa tulikuwa tunaitaka, ndio yenyewe kabisa mtumishi.
Sawa. Na sasa ndio wenyewe kabisa. Mshangilie Bwana kwa makofi yako.
Amina.
Maana ukitoa ushuhuda unatakiwa kufungua. Yaani kufunguka. Ukioga, uoge ujisugue, uangalie kama umetakata. Inapendeza? Inapendeza. Nyanyua mikono yako nawe mtamkie mtoto wako kama amesoma akawe muhasibu. Baba, katika jina la Yesu, natamkia hii mikono kwa sababu ndio inayegusa ikaguse imani yao. Kila mtu aliyosikia ushuhuda huu akapate kufanikiwa katika jina la Yesu Kristo, na wote tuseme amen.